Sisi hapa leo tumekutana wanakikundi wa Kitaji D Women Group, ni kikundi cha UWT cha Kitaji D. Tuko hapa katika kumaliza mwaka huu wa fedha 2025 2026. Tulikuwa tunapanda hisa, tunapeana miradi, leo tunagawana faida. Unaona hapa ni wanawake ambao wanajishughulisha katika shughuli mbalimbali, wanapanda hisa, leo wamevuna hisa zao na kupata faida. Tunashughulika na miradi ya kutengeneza batiki. Batiki unazoziona hapa tumezivaa, tumezitengeneza sisi. Kazi yetu ilikuwa ni kupeleka kwa fundi tu kushona. Tunatengeneza sabuni za kunawia, sabuni za kufulia na za chooni. Hawa wanawake unaoona hapa wote wamejiajiri. Tatizo lao ni moja tu, wanasema mitaji haitoshi. Tukipata mtu wa kutufadhili mitaji au wa kutuongezea mitaji watafurahi sana. Hawa mama walianzisha kikundi hiki 2022 na mtu mfadhili mkuu aliyetuanzishia kutupa mtaji alikuwa Joyce Mango, MNEC wa UWT Taifa, alitupatia shilingi 500,000. Lakini mpaka leo tunavyoongea tumefanya miradi tumefikisha milioni 10 na zaidi. Hivyo tunapeana moyo, tusivunjike moyo, tuendelee kukaa kwenye kikundi hiki cha Kitaji D Women Group. Asante sana.
Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi. Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi.
Tuendelee na kazi kwa ujasiri, ubunifu na kasi, nje na ndani.
Malkia mwenzangu wa nguvu, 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 nguvu. Malkia mwenzangu wa nguvu, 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 nguvu.
Malkia mwenzangu wa nguvu, jasiri, mchapa kazi, mbunifu, mahiri. Malkia mwenzangu wa nguvu, jasiri, mchapa kazi, mbunifu, mahiri.
Kuja mienendo zetu, hofu sio mpango.